Hello guys, my name is NELLY KAMWELU. Catch me on exclusive interview na Daimelda Mtema, and also keep on watching DSTV Huba series on Maisha Magic channel 160, 9 p.m. Monday to Friday. Thank you. Mi nilikuwa najulikana kwamba bado nimeingia kwenye umisi nikiwa mdogo sana.
Una miaka mingapi Nelly?
Mimi JB ni baba yangu. He's my dad.
Language baby, language. Kwa nini unakuwa hivyo?
Oh, excuse my language, dad. Na matatizo gani? Sina matatizo, ila kaambiwa nimeze dawa fulani, nikawa nakunywa hizo dawa ndo zikaninenepesha. Unajua inakuwa inachosha sometimes kila wakati, huyu akifanya huyu hajielewi, chizi huyu sijui nini, karogwa. Kuna mtu wangu ambaye nampenda na mheshimu, alafu anakuwa sometimes ananikataza. So mimi na Faye tumeanza urafiki tukiwa ndani ya Huba. Yani she's right now ni yani ndio shoga yangu. Yeye na Hamisa. Hamisa ni mtu mzuri sana pia. Na mtu wangu nampenda kufa, yani unajua kufa. Sina pumzi bila yeye. Sina pumzi kabisa. A good feeling kama kuwa na mtu wako, hizi mambo ya kutoka toka siku hizi kuna nini yale yale. Umeshaelewa, hamna jipya. So ndo nakuwa nabaki nyumbani natulia zangu, mke wa mtu.
Napomzungumzia NELLY KAMWELU namzungumzia msichana ambaye ana vitu vingi amevishika au ana vitu vingi ambavyo anaweza kuvifanya. Anaweza akafanya uigizaji, lakini uko uko akawa mrembo, uko uko mziki, ana vitu vingi kweli. Naweza nikasema ninaenda kuzungumza na mtu mwenye vipaji kemkem. Mimi ni Melda Mtema, nyuma ya kamera ninaye Motel, na tunaenda kufanya exclusive nzuri pamoja na NELLY KAMWELU. NELLY KAMWELU sasa hivi ni msanii mzuri sana ndani ya tamthilia ya Huba, na tutaenda kuzungumza naye, yeye atatueleza mambo mengi mbalimbali, vitu vingi nataka kuvijua, hata wewe unataka kuvijua. Mambo Nelly, unaendeleaje?
Poa Daimelda. Alhamdulillah.
Ongera kwa kazi, ongera kwa kila kitu.
Asante sana, nashukuru.
Nelly, maana kipindi cha urembo ulikuwa mrembo, lakini siku ninavyozidi kusonga mbele naona urembo unazidi kuongezeka, unazidi kuwa mdogo mdogo. Hii ikoje?
Daimelda, lakini si unakumbuka kuna muda the time ulipokuwa unanijua, mi nilikuwa najulikana kwamba bado nimeingia kwenye umisi nikiwa mdogo sana. Pale nilikuwa na miaka 15. Unakumbuka kuna muda hata niliposhinda Miss Global Publishers nilikuwa na miaka 15, so nilikuwa nimedanganya umri nilipoingia kwenye Miss Tanzania. Pale nilikuwa nimesema kwamba na miaka 18, ila kiukweli nilikuwa na miaka 15. That's why hata navyo age watu wanasema mbona bado kazeeki, mbona hatumuelewi? Basi it's because nilikuwa nimeanza kila kitu nilipokuwa mdogo. Naam.
Hapo sasa ndo nimeweza kuelewa kwamba sasa hivi ndo ule usichana unakuja.
Naam. Ah, sio usichana bwana, at least mama jamani, usichana tena.
Una miaka mingapi Nelly?
Mimi
Kwa hiyo kwenye miaka unaogopa pia?
sio kwamba naogopa, lakini ndio hivyo, ndio kama wanavyosema usimuulize mwanamke umri wake the same way usimuulize mwanaume anapata nani nini salary yake bei gani, wanakuwa wanasemaga hivyo. Naam.
Niambie basi Nelly, kwenye Huba naona unafanya vizuri sana na naona uko na JB, na nataka kwanza kumuelezea JB jinsi mnavyoigiza. Yaani kuna wakati unaweza ukahisi kwamba huyu babake kweli, lakini nataka nijue maisha ya nje, acha yale ya kuigiza. Wewe na JB mkoje?
Yani in short kabisa JB ni babangu. Yani siwezi yani he is my father kwenye tamthilia na out of tamthilia, he is my father. He is my dad. Yani siwezi, babangu yule ni babangu kweli, ndio.
Na unaweza ukaielezea hii kidogo?
Sasa nielezeni, si ni babangu tunaweza nikasema nini? There is yani the connection that we have, yani the way he takes me, yani ni kama his daughter. Na ananipenda kama mtoto wake, we bond hivyo, yani ni babangu. Sasa hivi kani adopt. Kama kuna time alikuja mama, nilimleta kwenye Huba, anaitwa Rubina. Sawa, Rubina ni aliniadopt 5 years ago na akawa kama mamangu. So wale kweli ni wazazi wangu wa ukweli, lakini wameniadopt ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya mbele yake na kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya mbele yake.
Siwezi, hapana, kuna vitu vingine hapana siwezi kufanya mbele yake. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kumbe tunaweza kusema Huba imeweza kukupatia baba.
Ndio kabisa. Baba, no, mama alikuwa yupo, but baba, marafiki, ndugu ndugu, ndio Huba ndio imenipatia. Yeah, I'm very proud.
Kuna Watu wengi sana Nelly wanazungumzia pia mwili, wanaona kama mwili umepungua, tofauti. Wengine wakasema labda kuna nini kimekupata Nelly, una matatizo gani? Hebu tuambie.
Jamani. Na matatizo gani? Sina matatizo, ila kuna muda I think unakumbuka kama that time nilipokuwa nimeanza umiss, tangu Miss Ilala, Miss Dar City Center, tangu zamani wewe unanijua nilikuwa yani hivi hivi. Tena nilikuwa mwembamba zaidi, sawa. Ila there is a time mimi nikaja kunenepa kwa sababu nilikuwa nakunywa dawa antidepressants, hizo zilikuwa zinanenepesha. Antidepressants ni zile dawa ambazo kidogo zinakutoa katika stress. Unajua mimi sio kwamba naitangaza yani sickness yangu au naweza nikasema mental illness fulani, siko proud nayo, lakini siwezi tena kuficha. Niliongelea sana na iko na ifichiki, na sio kwamba yani ndio inaleta matatizo katika maisha yangu, hapana. Sasa hivi the more ninavyoongelea na feel proud, ndio nasaidiwa, najua kitu cha kufanya. Mimi na bipolar disorder. So since that time mimi nikaambiwa kwamba nimeze dawa fulani, ndio usinicheke, sawa. Kaambiwa nimeze dawa fulani, nikawa nakunywa hizo dawa ndio zikaninenepesha, lakini sasa hivi nimeacha because najua kwamba naweza ku control mood swings zangu na emotions zangu na bila hizo dawa. So nilipoacha mimi nikarudi vile vile. Lakini at that time nilipokuwa mimi nilikuwa sijui kwa nini nilinenepa at that time. So nikawa nakuwa kama nakunywa smoothies, kuna majuice juice fulani hivi ambayo nikafikiri kwamba zinaweza kunisaidia, zikanisaidia kidogo, lakini nilipoacha dawa kabisa ndo nikarudi kwenye uhalisia wangu wembamba.
Nelly, na watu wanaweza wakajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Nelly ni msichana mdogo na anapata depression, anapata stress, anapata hiyo mambo ya bipolar? Yani ni nini ambacho kilikufanya ukawa hivi?
Sasa hiyo naweza nikasema kwamba niliupata the disorder, or kama ni inakuja sometimes inakuwa inakuja na trauma. Sawa. So tangu na miaka 15 kuna vitu vilikuwa vimenitokea. Tena it's the same time nilipokuwa napitia mambo ya urembo, Miss sijui Dar City Center, Miss Ilala, Miss sijui kitu gani. Ndio that's the time kuna vitu vilinitokea katika maisha yangu. So and since that time ndio nikapata that trauma and disorder yangu hiyo. Naam, lakini siwezi kueleza undani nini kimenitokea, siwezi samani.
Lakini kingine mimi naona kwamba ni mtu ambaye kweli umeamua kuwa wazi sana, na kuna watu wengine wanaficha hiyo hali. Ukimwambia anakwambia mimi niko okay, niko okay. Nini ambacho umeamua kukiamua ukaamua bora uweke wazi hili ni tatizo lako?
Daimelda, unajua inakuwa inachosha sometimes kila wakati, huyu akifanya huyu hajielewi, chizi huyu, sijui nini, karogwa. Jamani, hapana. Mimi sio kwamba nimerogwa au ndo kama hiyo chizi. Unajua it feels so good kama kuna kitu kiko hapa alafu unaiweka open, baadaye watu wanavyoichukulia wache waichukulie. Sitoanza kujieleza sana. Mimi nimeshasema kwamba tatizo langu ni hili hapa, nimeshachoka kusema hapana sijui nini, najieleza kila wakati. So nikasema let me just put it out there. Whoever anachotaka anachosema mwacha aseme, ani judge, but nikasema it's best kuweka the truth in front of people, let them know. Basi ndio hivyo. It feels better yani.
Na kuna kipindi fulani hapa nyuma Nelly, kama hivi ninavyoona, nafikiri bado una makovu. Ndio hiyo inatokana na hiyo tatizo au hii, maana ulikuwa unasema kwamba kama ulikuwa unatamani hasa kuona hiyo damu uwe sawa.
Let's say mimi apart from having bipolar disorder pia nina hasira za karibu sana. So nikiwa na hasira za karibu, instead of mimi sitaki kumuumiza mtu labda alioniumiza mimi au nimpige, naweza nikaua nikapelekwa jela, sitaki kukaa jela. So mimi I would rather pia nikiwa kama let's say ninaumia sana, ninaumia, kuna kitu inaniumiza sana, mimi I would rather feel physical pain, yani ni feel maumivu ya body kuliko moyoni. Mimi yani niko very very emotional na sensitive, yani mimi sijui hata nikwambie vipi, yani nakuwa naumiaga sana huko, siwezi kuhandle. Lakini nikasema bora nijiumize mimi ni feel maumivu ya body kuliko ya naam, ndo niko hivyo. Ni upumbavu naelewa, lakini ndio iko hivyo.
Na kwa kufanya hivi ndio mara ya kwanza kujifanya kwenye mkono, kuna sehemu nyingine ya mwili ulishai kujizuru?
No, there are other places, lakini mostly inakuwa yani naifeel hapo, naona inatulia. Yani unaona kuna kitu kikuumiza, kama kuna sometimes unajua kama mtu akipata sijui uchungu fulani lazima kama ajing'ate hapa ndio asiumie labda tumbo au sijui sehemu nyingine. Umeshaelewa, ndio anasema ngoja nijiumize sehemu nyingine nisifeel hapa, ndio iko kama hivyo.
Nelly, najua kama miaka mitatu nafikiri sijui sasa au mingapi umempoteza mama. Na ni kuna kipindi ambacho nilikuwa najua kabisa umuhimu wa mama kwako wewe. Maisha yameendeleaje sasa?
Kwa sababu najua nyumbani mlikuwa mnaishi kama watu watatu, wewe na dada yako na mama.
Mi nachoweza nikasema ni namshukuru Mungu tu kwamba ameweza kunipa nguvu kumwachilia, na nasema alhamdulillah. Na pia at the same time isingekuwa watu wangu wa karibu, kuna mtu ambaye ni namheshimu na yuko there for me ambaye anaitwa ni AMB, sawa, ambaye ni mtu wangu wa karibu sana, ni mpenzi wangu, yani ambaye amenipa strength. Apart from that, kuna dada yangu, kuna Huba family ambaye hawakuniacha all the time. Nikija hapa ni furaha tu, ni kazi, furaha, kazi, furaha. Na I know kwamba kila kitu nachofanya mama ananiona na yuko proud of me, na kuna watu wengi ambao wananipenda kama huyo Mama Rubina, umeshaelewa, wote ambao yani they're there for me. So nimeweza kupata nguvu na namwachia kila kitu Mwenyezi Mungu, namwachia kila kitu Allah. That's all. Naam.
Pole sana. Kuna kipindi fulani uliniwahi kunipigia simu ukaniambia, Imelda, yani natamani hizi nguo za mama sijui nisipeleke wapi, sijui nizifanye nini, Imelda hebu nishauri. Mwisho wa siku ulizifanya nini?
To be honest, mpaka kuna saa ambayo dada yangu ameweza kuzipeleka sehemu na kuna zingine bado zimebaki kwa sababu naona kama siwezi kuachilia bado. Umeshaelewa. So kuna sometimes hata dada yangu anakuwa anazivaa na muangalia, sijui kama ni makosa, lakini tunajua wazungu yani hatunaga yani kwa sababu mamangu alikuwa Mrusi, dada yangu ni Mrusi pia, mimi ndio ambaye nimechanganyika kama unavyojua. Sasa navyomuona anavaa nikasema basi tuvae tu wenyewe, lakini zingine tupeleke labda kwa watoto yatima wapi, sijui labda kwa wazee hivi. Yeah, kuna zingine zimebaki. So nikifanya kitu lazima tutaenda wote kama kawaida.
Na sasa Uba una muda gani ndani ya Uba?
Sasa hivi 2 years naweza kusema.
Lakini hebu naomba uniambie baada ya kuingia Uba mambo yamekuwaje?
Mambo yamekuwa amazing. To be mambo yamekuwa amazing, niko happy in Huba family. Napata more, let's say, exposure, napata experience zaidi kufanya kazi na kina JB, Tima, Kibibi, sijui kina nani, kina Blaze, kina Pipi. Yani ni experience nzuri sana na najifunza mengi, najifunza the characters, yani the set life, to be honest, it's amazing. Na sitaki, yani sitaki kutoka. Na sitaki iishe. Ndio atasema tumechoka. Unajua kuna watu huko wanasema hey, tumechoka jamani, kama sijui Sidingo ambaye hii ndio, yani naomba tu iendelee yani kuwepo, maana inatusaidia sana, unajua inatusaidia sana alhamdulillah. Ndio hivyo. Iko vizuri, iko amazing, siwezi nikadanganya. Naam.
Na Nelly, kiukweli ukija kuangalia kipindi cha nyuma, tuseme labda tuongelee miaka mitatu minne, sometimes unaweza kaenda hapa utakuta wavuvi, utakuta sefa, unaweza kukuta sehemu moja ukaenda kwa mara, yani wakati mara 4 mara 5 hiyo siku hiyo hiyo moja mara 1000. Naona kama sasa vitu vimebadilika. Nini umekuwa au
Dai Imelda bana. Ndio kama nilivyosema, kwa sasa me being in Huba series imenifanya niwe busy sana. Hata kuna sometimes na miss zile, kuna kazi zangu nilikuwa napata pata zile za photoshoots ambazo zinaniingizia hela alhamdulillah. Yani au kuna nilikuwa nafanya video vixen, umeshaelewa. Lakini nikiwa kwenye Huba niko busy, hata ile muda wa kutoka inakuwa ni shida sana. Yani sijui nimezeeka hata sielewi. Maana hata yani ukitoka kazini unaamka mapema, unachelewa kutoka, alafu sasa uanze kujipamba, uanze sijui kwenda wapi. Alafu kuna mtu wangu ambaye nampenda na mheshimu, alafu anakuwa sometimes ananikataza. Umeshanielewa? Ndio huyo huyo AMB. Hata kama anikatazi, akiniambia, akinipa ruhusa, nasema lakini mimi mbona kama nimechoka, basi pumzika, na kuwa ananipa company. Ndio hivyo, there is nothing more important in life and a good feeling kama kuwa na mtu wako. Hizi mambo ya kutoka toka siku hizi kuna nini, yale yale. Umeshaelewa, hamna jipya. So ndio nakuwa nabaki nyumbani natulia zangu, mke wa mtu.
hapo hapo kwenye mke wa mtu. Inawezekana pia Nelly una mtu wako na mara nyingi hujaamua kumweka wazi. Tofauti, yani siku hizi umekuwa mkubwa kiasi ambacho hutaki kuweka mahusiano wazi. Sasa hatujajua kwamba huko ndani ya mahusiano na je tutegemee nini huko mbeleni?
Bana. Na Imelda. Mimi naweza nikasema hivi kwamba nina mtu wangu nampenda kufa, yani unajua kufa, sina pumzi bila yeye. Sina pumzi kabisa, nikimkosa yani naona kama sijui nimekosa nini kwenye mwili wangu, kama sijui moyo, organ yoyote, sijui, sielewi yani. So ni mtu ambaye niko naye Nampenda, namthamini, namheshimu. And yeah, mnaweza anytime soon, maybe next year hivi. Lakini the thing is napenda kuweka vitu viwe private, unajua watu yani midomo midomo sipendi. Lakini maybe inshallah next year it's gonna be marriage, lakini sio ya hapa. Lakini wewe nitakualika.
Yaani mtafunga nje ya nchi.
Ndio, ndio.
Kumbe na mimi nitakuwa ni mmoja.
Ndio kabisa. Ndio.
Na baada ya tunazungumzia sasa mwakani ambapo ndo isha tunaiombea ndoa itimie. Ungependa kuwa na watoto wangapi?
Watatu. 2 boys and 1 girl.
Na maisha yenu sasa kama mtafunga nje na maisha yatakuwa kule kule.
Hapana, hapa hapa. Hapa hapa. Yani hapa hapa na watu wasema kitu. Jamani.
Na sasa hivi Nelly, ukitaka kufanya video vixen labda mtu akupate, anatakiwa dau la shilingi ngapi?
Daimelda, si unajua mimi haya mambo mimi siyawekagi wazi hapo. Yani mimi mtu mpaka nitafute mwenyewe, ani DM, anitafute, aniambie. Kwanza usually mimi pia nasikilizaga hata nyimbo, nataka kusikiliza kwanza nyimbo inasema nini, mi nachaguaga hivyo. Usually sifanyi tu ni nani just kisa kuna hela. Hii ni kazi pia ambayo nilikuwa naipenda sana na bado naipenda. Na ndio maana mpaka ile nyimbo ya ti, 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 mi nipo ya Enjoy, ya Juma Jux na Diamond Platnumz, mi nipo. So nakuwa natafutwa, naambiwa kwamba sikiliza nyimbo, this is the amount, budget yetu iko hivi, sawa, au tuongeze au tupunguze, yani iko hivi. Basi tutakuwa tunaelewana huko huko nikishatafutwa, au atafutwe manager wangu ambaye ni AMB, kama hivyo.
Lakini pia ulilipwa hela nzuri kwenye hiyo Enjoy ya Diamond na Jux.
Alhamdulillah, ni watu ambao unajua yani hawana mambo madogo, yani wako vizuri, so yeah.
Nelly, kuna kitu gani ambacho kwenye maisha yako umekipitia kinakuumiza mpaka kesho? Aidha kimekuumiza kwa njia ya watu au katika matafuto yako ya vitu vyako mbalimbali, maisha, nini ambacho mpaka leo hii unaona ni kitu ambacho hutokisahau?
To be honest, haya ni maisha tu na tunapitia mambo mengi, alafu tunakuja tunasahau, lakini the most thing that kama naweza nikasema kwamba imenipa, yani kwangu mimi ni tragedy, ni kitu kimoja tu, ni kumpoteza mama yangu. That's it. There is nothing else that ambacho imenitokea that nikasema kwamba oh my God, siwezi nikaja nikasahau nini, kila kitu kinasahaulika, lakini kumpoteza mama yangu ndio ilikuwa the most biggest and saddest thing in my life. That's all.
Na kwenye upande wa kimitandao ni kitu gani ambacho kimewahi kukuumiza ukatamani hata basi ufunge Instagram, usiingie kwenye mitandao, usiingie kwenye Twitter, usiingie, yani uwe mbali kabisa hata na mambo ya mitandao?
Daimelda, jamani, hamna kitu kama hicho. Watu wanaongea, wataongea leo, kesho, mpaka sijui lini. So hamna kitu ambacho nikasema nimeona, oh my God, sijui nimefanya, oh nakufa. Hamna. Tena waongee, tena waongeze, hamna kitu ambacho naweza nikasema eti nifunge Instagram yangu, sijui kisa nini. Hamna kitu kama hicho. Hamna. Sijawahi na haitoweza kutokea. Hata weke nini. Naam.
Yaani kwamba hujali.
Sijali yani. Yani kwani, hebu ninyamaze.
Nimebidi nicheke kwa sababu niko tukiwa tunaelekea Nelly mwishoni, natamani uzungumze kitu labda na mashabiki zako, shabiki yako ambaye anakuangalia leo, watu wako ambao wanakupenda hasa wanapokuona kwenye tamthilia ya Huba.
Na mimi nachoweza nikasema, kwanza nataka kuwashukuru, ninawapenda sana na yani nashukuru sana wale watu sana sana ambao wananisupport, hata wakisikia kitu, wakiona kitu kwenye mitandao bado wanabaki na mimi na bado wananisupport kwa sababu wanajua kwamba mimi ni binadamu na binadamu tunakuwa tunafanya makosa, yani iko hivyo. Lakini nataka pia kuwapa ushauri wale watu ambao kama wanajua hawajakamilika, sawa, wanasema kwamba eti jamani, mimi nilikuwa nakupenda sana wewe dada, lakini nimesikia hivi na hivi, so mimi sio fan wako tena, sijui kitu gani. Jamani, mimi ni binadamu na sija kuforce uwe fan wangu, lakini it's best yani usiwe unasikiliza sikiliza maneno, au hata kama ni ukweli fulani, we nipendee tu kazi yangu. Kazi yangu ndio ambaye inajieleza. Sasa unanipendea mimi maisha yangu ya kawaida inahusu nini? No, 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 no. We niangalie sana sana kazi zangu, afu yani ni support kwenye kazi yangu basi, afu nawapenda, ndio hivyo.
Sasa na mwisho nataka pia wakuangalie wapi, station gani? Hicho ni cha muhimu zaidi. Pia kuna mwingine ni shabiki yako ndo anakuangalia leo kwa mara ya kwanza.
Na mimi ninapatikana kwenye Huba Series, Magic, Bongo Maisha Magic, sorry, Maisha Magic 160, channel 160. Naam.
Haya, naomba na sitakuja maana najua pia na wewe ni mtaalamu wa Wa mapishi afu sio kwa nini unajua kupika. Unajua kupika nini na nini?
Daimelda, mimi sana sana chakula nachojua ni cha Kirusi tu. Alafu hapa watu hawapendi. But there is a time that mimi nitaweza kukualika, alafu utaweza kukionja alafu niambie how does it taste.
Kwa cha Kirusi mama aliamua kufundisha gani?
Naam, Kirusi. Naam, Russian food.
Hivi unaenda Russia?
Mimi nilienda, but the last time nilienda ilikuwa kama 4 years ago, bado sikuenda tena. Na kuna ndugu, kuna kaka yangu, kuna nani mtoto wake, my niece, hivyo.
Lakini kuna ndugu zako huko. Kaka yako kabisa wa mama.
No, kaka yangu kwa baba. Anaitwa Almas Kamwelu na yeye. Mimi NELLY Kamwelu, yeye Almas Kamwelu.
Yuko Urusi.
Yuko Urusi.
Aha. Okay, mimi naomba nikushukuru sana sana sana. Alafu nimesahau jambo lingine zuri, naona sasa hivi ndani ya Huba huko urafiki sana na Faima. Yaani sasa sijajua urafiki ulikuwa kabla au mmekutana ndani ya Huba ndo mkatengeneza urafiki huo.
Na mimi na Faith, ukaribu umepatikana hapa kama nilivyokuwa nasema kwamba nashukuru kwamba Huba Family imenipa familia, marafiki na ndugu and stuff like that. So mimi na Faith tumeanza urafiki tukiwa ndani ya Huba. Yani she's right now ni yani ndio shoga yangu, ndio I can say after AMB na Amne, yeye ndio anakuwa BFF wangu.
Mpaka wasema mbona kama rangi zinafanana au wana undugu?
Yeah, sisi si ndugu, baba yetu JB na ndio iko hivyo. Na nampenda sana, ni mtu mzuri sana.
Hata akipita kwenye magumu uko naye.
Niko naye. Na yeye sana sana, yeye na Hamisa. Hamisa ni mtu mzuri sana pia. Na
Mimi naomba nikushukuru sana Nelly.
Imelda.
Naomba nikushukuru sana na karibu tena Global. Kama unavyojua tena Global tuko na wewe toka ukiwa mdogo.
Mimi si ndio nilikuwa ambasada wenu mkanitupa, msinitupe mimi. Mi bado ambasada wenu.
Sawa kabisa.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Nelly, tumeweza kufanya naye mahojiano mafupi, lakini ni mengi ambayo naamini kabisa ulikuwa unatamani kuyasikia au kuyajua kupitia yeye. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Motel. Endelea kutizama Global TV.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.